Bwana Yesu apewe sifa nyingi sana. Naitwa Profesa Bishop Kayengela. Hebu tushie neno la Mungu hapa, litakusaidia kama utakuwa na muda wa kutafakari. Somo ambalo nataka nianze na wewe leo katika sehemu ya kwanza, tutakuwa tunazungumzia maandiko ambayo yanagongana, tunashughulika nayo vipi? Maandiko ambayo yanaonekana kama vile yanakinzana, tunashughulika nayo vipi? Leo tuanze na haya maandiko. Kwa mfano ukisoma kwenye Wagalatia amesema msilewe kwa mvinyo, msiguse wala msionje na kadhalika. Alafu mahali pengine akasema kwamba mtu asiwahukumu kwa vinywaji. Sawa? Yaani kwa maana nyingine kuna maandiko yanayoruhusu mtu anywe pombe na kuna maandiko yanayozuia kunywa pombe. Kwa mfano hata kwenye Mhubiri, ukisoma hapa Mhubiri sura ya 9 mstari wa 7 ameruhusu watu kunywa. Anasema wewe enenda zako, Mhubiri ile 9 mstari wa 7 anasema wewe enenda zako ule chakula chako kwa furaha, unywe mvinyo yako kwa moyo wa kuchangamka, kwa kuwa Mungu amekwisha kuzikubali kazi zako. Anasema unywe mvinyo, na mahali pengine amesema usinywe mvinyo. Sasa anaposema unywe mvinyo kwa kuwa Mungu amekukubali, yani kwa maana nyingine mtu aliyekubaliwa na Mungu anaruhusiwa kunywa mvinyo, lakini mahali pengine amekataza mvinyo. Maandiko kama haya ambayo sasa yanaonekana kugongana, tunashughulika nayo vipi? Ni hivi, kitu cha kwanza lazima uikubali hali mpya ya roho, yani neema ya Mungu. Uishi kwa neema, kwa sababu neema ndio inayokuongoza kujua kwamba wakati huu andiko hili naweza nikalifanyia kazi na wakati huu sio sahihi kulifanyia kazi. Na ndio maana nimewaalika watu kwenye chuo cha Tanzania University of Spiritual Leadership. Unajua hiki chuo cha Tanzania University of Spiritual Leadership, yani chuo kikuu cha kiroho cha viongozi Tanzania, ni chuo kizuri sana. Kwa hiyo ningependa watumishi wa Mungu muweze kuja, kwa sababu kwenye chuo hiki pia kuna mafunzo yanayofafanua aya zaidi ya 100 zinazokinzana kwenye Biblia. Unazitendeaje kazi maandiko ambayo yanapingana? Unayafanyaje kazi? Kwa sababu kila kilichoandikwa kina pumzi, unaweza kujua jinsi ya kukitumia. Kwa hiyo kama hivi, angalia maandiko mengine yanasema usinywe pombe, mengine yanasema kunywa pombe kwa sababu Mungu amekukubali. Sasa ni wakati gani wa kunywa pombe na ni wakati gani wa kutokunywa pombe, na wakati wewe ni mtakatifu? Sasa wasiojua wanaweza kasema niko nahamasisha unywaji wa pombe, lakini maandiko, Biblia imesema kwenye hiyo Mhubiri sura ya 9 mstari wa 7 kwamba kwa sababu Mungu amekukubali unaweza ukanywa huo mvinyo kwa kuchangamka, lakini mahali pengine amesema msilewe kwa mvinyo. Kwa hiyo sasa mafundisho kama haya yanapatikana kwenye chuo, unaweza ukaja ukauliza maswali na ukajikuta kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo sheria za maandiko zinakukataza, unajikuta kwamba zinakukataza, kumbe upande wa pili wewe hujui. Kwa hiyo nawakaribisha kwenye chuo hiki. Hiki chuo ni kizuri sana, nawakaribisha sana. Tembelea pia hata YouTube yetu, andika tu Saa ya Uzima wa Roho, utajifunza mambo mengi sana. Karibu sana.